Tuwezi tukasema kwamba kwa sababu tutavuka lengo ndio tutarelax. Tutajaribu kuangalia kila maeneo yale ambayo bado tunaona kuna potential, maeneo ambayo bado hatujaweza kuyakava, tuhakikishe kwamba nayo tunayakava hata kama itapindukia 200%, sababu kila kodi tunahitajika
Kamishna Hamil Bakari alitoa takwimu hizo katika kikao cha pamoja kati ya watendaji wakuu wa taasisi za fedha wakiongozwa na Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar Dr. Khalid Salum Mohamed walipokutana na makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ofisini kwake Vuga mjini Zanzibar. Balozi Seif ameitisha kikao hicho ikiwa ni mwendelezo wa mikutano yake ya kukutana na watendaji wa taasisi hizo kwa kutambuana kufuatia mabadiliko ya muundo mpya wa serikali sambamba na kuangalia fursa za kukabiliana na changamoto zinazozikabili taasisi hizo.
mwezi na mwezi, kwa mwaka na mwaka. Kidogo mwaka huu tumepiga hatua
Kamishna huyo wa Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB ndugu Hamil Bakari alieleza kwamba mwaka 2015 taasisi hiyo ilisimamia kukusanya mapato ya zaidi ya asilimia 83. Amesema kutokana na kasi ya ukusanyaji inayotekelezwa na watendaji wake, yapo matarajio makubwa ya kufikia asilimia 100 ya makusanyo ya mapato ifikapo mwishoni mwa mwaka huu wa fedha 2016. Akitoa taarifa fupi katika kikao hicho, Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar Dr. Khalid Salum Mohamed alieleza kwamba Bodi ya Mapato Zanzibar ilipangiwa kukusanya shilingi bilioni 272 kwa mwaka. Kati ya hizo shilingi bilioni 35.2 zinatokana na mapato ya wizara za serikali.
na huko nyuma tulikuwa tuna
Waziri Khalid alimthibitishia makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba ukusanyaji wa mapato kwa sasa unakwenda vizuri na kutoa fursa njema ya kupatikana kwa wakati mishahara ya wafanyakazi wa taasisi za umma pamoja na vinua mgongo vya watumishi waliostaafu. Dr. Khalid alifafanua kwamba watumishi wa umma waliostaafu kazi tokea mwaka 2015 kwa mujibu wa sheria na kanuni za utumishi serikalini tayari wameshapata vinua mgongo vyao. Mapema mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Watu wa Zanzibar ndugu Juma Amer Hafidh amesema utendaji wa kazi wa taasisi hiyo uko katika kiwango kinachokubalika kibiashara kutokana na ushirikiano mzuri na mabenki mengine hapa nchini. Hata hivyo, ndugu Juma alisema zipo changamoto zinazoikabili benki hiyo ikiwa ni pamoja na usumbufu wa kuchelewa kwa kesi zake dhidi ya wateja wanaochukua mikopo kwa ajili ya uwekezaji wa miradi tofauti nchini.
Kama ni challenge, lakini sisi kwetu kama serikali tuichukue, maana tutazame modality ambayo ya kupeana taarifa kabla mtu haja kuwa granted certificate kama ni investor.
Mkurugenzi mtendaji huyo wa Benki ya Watu wa Zanzibar aliomba serikali kuu kupitia taasisi na vitengo vinavyohusika na masuala ya uwekezaji kuhakikisha kwamba vinaratibu kwa kina viwango vya fedha za mitaji vinavyomlazimisha mwekezaji kuanzisha mradi utakaompa uwezo wa kuchukua mkopo. Amesema utaratibu huo mbali ya kuinusuru benki hiyo kukumbwa na hila za wawekezaji wajanja, lakini pia utasaidia pande zote husika kudhibiti matatizo yanayoweza kuepukwa mapema katika suala la mikopo. Akitoa shukrani zake, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi alizipongeza taasisi hizo za kifedha za ZRB na PBZ kwa jitihada zinazochukua katika uratibu wa ukusanyaji wa fedha hapa nchini. Balozi Seif aliuomba uongozi na watendaji wa taasisi hizo kutovunjika moyo katika utekelezaji wa majukumu yao na badala yake kuendelea kufanya kazi kizalendo bila kujali changamoto wanazokumbana nazo. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.